الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أيها المؤمنون، watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu, mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika siku hii adhim, katika saa hii adhima, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na wazee wetu na vipenzi vyetu pamoja na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Watukufu wa Islam, sote tunafahamu, tunatambua na tunaelewa tuko ndani ya mfungo sita, mwezi ambao kwamba ni Rabiul Anwar, mwezi ambao kwamba wulida alhuda falkainatu dhiyau, ni mwezi ambao kwamba amezaliwa mbora wa viumbe mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika juma lililopita tulizungumza baadhi ya mambo ambayo kwamba amekuja nayo mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na akatuelekeza sisi tuyafuate mambo hayo. Tukataja ala sabili almithal, kwa njia ya mifano, kama vile mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha aladala, kufanya uadilifu. Uadilifu ule hata ukiwa juu ya hisabu ya nafsi zetu wenye wetu, tunatakiwa tuusimamie. Tukazungumza vile vile katika hutuba iliyopita, juma lililopita, kuhusiana na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mtume amekuja ni rahma kwa walimwengu wote, na dalili ya hayo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote na kwa viumbe vyote. Yeye ndiyo kigezo chetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika juma la leo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake, tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo kwamba ameelekeza vile vile mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini mambo hayo yanaambatana na yanaelekeza katika kuilea jamii. Jamii yoyote ambayo kwamba inataka malezi mazuri na jamii yoyote ambayo kwamba inataka iwe katika njia ambayo kwamba anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya maelekezo na mafunzo ambayo kwamba ametuelekeza nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaja akatuelekeza mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mambo hayo yakiwepo katika jamii, basi jamii hiyo inakuwa katika amani, inakuwa katika istiqrar, katika utulivu. Jambo la mwanzo kabisa lilotajwa katika hutuba yetu ni tarbiyatul aulad tarbiyatan sahiha, kuwalea watoto Malezi yaliyokuwa malezi mazuri. Lakini vile vile sio tu watoto, bali kuwaangalia wale watoto na ujana wao, kuwachungachunga ili wakuwe na waleleke katika malezi ambayo kwamba ni malezi ya Kiislamu, malezi ambayo kwamba ameyafundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sote tufahamu umuhimu wa vijana katika maisha yetu, umuhimu wa ujana katika ulimwengu huu tunaoishi. Vijana kama tunavyofahamu ndiyo rasul mal, ndiyo mtaji mkuu wa maendeleo. Vijana wakitumika vizuri, wakafundishwa maelekezo mazuri, ndiyo amali nzuri, ndiyo matarajio mazuri ya jamii inayofuata. Tukiangalia kwenye Qur'anul Karim, tuiangalie vipi Qur'ani imewaangalia vijana na ikawaonesha kwamba hawa ndiyo msisitizo wa uti wa mgongo wa mambo yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kwenye Qur'anul Karim, kwanza kabisa mitume wake wote, wengi wao walikuwa wakipewa utume walikuwa katika marhala ya ujana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim kumzungumza Nabii Musa alayhi salam, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Nabii Musa alipofika marhala ya ujana, pale ndiyo akapewa hikma na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afikishe ule ujumbe. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kwa Nabii Yusuf, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Alipofika Nabii Yusuf kuwa kawa ni kijana ni barobaro, akapewa ufumbuzi wa mambo na ilmu na hikma ya kuyafahamu mambo. Na vile vile Nabii Ibrahim alayhi salam, wakati anawakataza watu wake wasiabudu masanamu, na bali akakusudia kuyavunja yale masanamu, wale watu walipokaa wakati wanaulizana kuuliza, nani ambaye kwamba amefanya tukio la kuvunja masanamu yetu? Nani ambaye kwamba ameyasema masanamu yetu misemo mibaya? Wakasema sami'na fatan, tumemsikia kijana. Bali katika Ashabul Kahf, wale vijana ambao kwamba walikimbia kaumu yao kwa kuwa wanafanya shirki billah, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawasifu kwenye Qur'ani, anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika yao ni vijana. Kwa hiyo hii yote ni Qur'anul Karim inatuelekeza marhala ya ujana ilivyokuwa na umuhimu na kuchungwa chungwa na kuhengwa hengwa. Bali imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema nusirtu bishabab, mimi mtume wenu nimepata nusra, nimepata nguvu kwa kupitia hawa vijana ambao kwamba niko nao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine ambayo kwamba inatuelekeza na inatufundisha macho yetu yaelekee kwa hawa vijana kuwalea malezi mazuri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istausu bishababi khairan, wapeni na wausieni vijana nasaha zilizokuwa nzuri, wafundisheni mambo yaliyokuwa mazuri. Fa innahum araqu afidatan wa alyanu quluban, kwa sababu wao vijana ni wenye nyoyo nyepesi, ni watu ambao kwamba ni wepesi kwenye kuelewa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia anasema, wa inni lamma bu'ithtu, na mimi nilipotumiliwa, nilipofanywa mtume, halafani shababu wa kafara biya shuyukh, walinikubali mimi vijana wakaniunga mkono na wazee wakanikataa. Hii inaonyesha kitu gani? Inaonyesha umuhimu wa vijana katika jamii yetu, kuolelewa malezi yaliyokuwa mazuri, malezi ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Tuangalieni vile vile katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale walimuamini mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika watu 70 hawazidi watu 10 walikuwa ambao ni umri wao umepita katika umri wa ujana, wengine wote walikuwa ni vijana. Bal katika suala ambalo kwamba binadamu siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa katika hadithi maarufu wa mashuhur kwamba hautoinuka miguu ya mtu siku ya Kiyama Kusogea kwenda sehemu nyingine mpaka aulizwe maswala manne. Katika hayo maswala manne, maswala mawili binadamu ataulizwa kuhusiana na umri wake wote, fima afna, ameutumia katika vipi. Lakini ataulizwa tena ujana wake ameutumia vipi. Swali la kujiuliza, kwani ujana hauingii katika swali la mwanzo, swali la umri, mbona la rejewa tena? Lakini hii ni kuonesha kiasi gani umri huu una manufaa makubwa ukiwa utatumika vizuri. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika jambo la mwanzo aliloelekeza katika jamii yetu ili iwe jamii yenye istiqrar, yenye amani, ni kuwalea vijana malezi yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu awalee vijana wetu malezi mazuri na awahifadhi wazee wetu, awape siha na afya na awape mwisho uliokuwa mema. Jambo la pili ambalo kwamba jamii yoyote ambayo kwamba inataka istiqrar, inataka utulivu, baada ya kwamba ishele imelea vijana wake malezi mazuri, sasa ielekee katika kuzifuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ya mwanzo ambayo kwamba itawaleteeni na itatuletea istiqrari katika jamii yetu ni kuhakikisha tunapiga zina vita. Vita vya uzinifu vinapigwa kwa hali ya juu, kwa sauti kubwa kabisa. Uislamu umekuja ukazuia njia zote ambazo kwamba zitampeleka binadamu katika kumuingiza katika maangamizi ya zina, waliyadhu billah. Ikaweka njia ambazo kwamba zitakuzuia zile, ikaweka vitu ambavyo kwamba vitamzuia mtu asifike katika uzinifu, ikazuia mtu asije akakaa na mwanamke peke yake ilhali yule mwanamke yule anafaa kumuoa. Katika hadithi ya sahaba Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ambaye ameipokea alimamu Ahmad fi musnadi, inasema la yakhluwanna rajulun bimraa, asije akakaa mwanamme na mwanamke wakakaa peke yao, huyu mwanamme na huyu mwanamke wamekaa sehemu peke yao. Basi wakifanya hivyo wakakaa peke yao, Mtume anawaambia isipokuwa watatu wao watatu wanakuwa ni sheitani baina yao, anawaletea vishawishi, mwambie hichi, mwambie kile, mwambie hichi, mwambie kile. Kwa mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha kuingia katika jarima la zina kwa kutukataza kwamba mtu asije akakaa na mtu mwanamke ambaye kwamba anafaa kumuoa wakakaa chemba peke yao. Bali imekuja katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa anazungumza masala kama haya ya mtu kukaa mwanamke na mwanamume peke yao, lakini riwaya ya Ibn Abbas ikaongeza asije akasafiri mwanamke safari isipokuwa akiwa na mahrami yake, mtu ambaye kwamba hafai kumwoa. Akasimama sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, inna mraati, hakika ya mke wangu mimi amekusudia mwaka huu kwenda haji, wa ana kutibtu, na mimi nimeandikwa jina langu katika wale watu ambao kwamba watashiriki katika vita, na mke wangu anakwenda katika haji peke yake, na mimi jina langu tayari limeingia katika orodha wa watu wanakwenda kwenye haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, achana na jihadi, nenda na mke wako katika hija, asende peke yake. Angalieni jinsi uzito wa mambo yalivyo, lakini kuyaangusha haya mambo taratibu, watu wakaweka manhaji nyingine, mwenendo mwingine, wakaona huo ndio mwenendo kwao ni salama. Ndio haya ambayo kwamba twayaona katika jamii yameenea, uzinifu wa aina mbalimbali, uzinifu wa watu kuzini na wanawake, wengine wanafika mbali zaidi, wanaenda mbali zaidi na wanaume wenzao katika jinsia moja, waliyadhu billah. Hayo yote ni athar ya kuacha manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, akasema kwamba asije akamsalimia mtu mwanamke ambaye kwamba anafaa kumuoa akampa mkono. Ni bora mmoja wenu akitwe na shazia ile ya kushonea vitu kwenye utosi wake kuliko akampa mwanamke mkono ambaye anafaa kumuoa. Tuangalieni leo, je, tunayafuata hayo au hatuyafuati? Tulipoyaacha haya ndio watu wameingia katika hayo madimbwi ya zina, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukataza zina, ameweka vitu vyote, amefunga njia zote za kukufikisha wewe katika lile jarima. Akakwambia kwenye Qur'ani, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, watu wainamishe macho yao Na wahifadhi tupu zao. Na akuambia tu wanaume, akawaambia vile vile wanawake, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Wote tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi macho yetu na kuyainamisha. Hivyo tukifanya hivyo ndio usafi kwa ajili ya nyoyo zetu na usafi ni kwa ajili ya macho yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an alipoizungumza aya ya zina hakukataza tu kuzini, bali alikataza vile vyote ambavyo kwamba vinakupeleka katika zina. Akasema katika Suratul Isra, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msiikurubie kabisa, sio kuzini tu, bali kuikurubia zile njia zote tulizozitaja hapa mwanzo, katika kukaa mtu na mwanamke peke yake, katika mtu kumsafihi mwanamke, kumpa mkono, katika mtu kuangalia vitu ambavyo kwamba si halali kwake yeye kuviangalia, an-nadharu ila al-muharram, kuangalia mambo yani haramu, kwa sababu kuangalia ni miongoni mwa mishale ambayo kwamba anaitumia sheitani katika nafsi yako kuipiga. Waulizeni wangapi ambao kwamba waliviangalia vitu vya haramu hawawezi kuviacha tena. Wangapi ambao kwamba wameangalia kitu kibaya kisha ikawa ndio sababu ya kuwapelekea kuwavuta katika mambo ya jaraim, mambo ya mabaya. Kwa jambo la pili ambalo kwamba litatuhifadhia istikrar, utulivu wa amani katika jamii yetu, ni kuhakikisha kila mmoja anasimama kwa nafasi yake kuizuia zina, njia zake na wasaili yake ambayo itapeleka vijana wetu kuingia katika madimbwi hayo, waliyadhu billah. Uislamu ukaja ukaelekeza njia ya kuweza kujihifadhi na hiyo zina, ikawaamrisha vijana waoe. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, wa ankihu al-ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Hao vijana waozesheni, na wakiwa mafakiri, Mwenyezi Mungu anasema yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawapa katika fadhila zake, wallahu wasiun alim. Na wale ambao kwamba hawawezi, waliyastafif, wajizuie na machafu, ima kwa kufunga, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud ambayo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa inna lahu wija. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim, kwamba yoyote ambaye kwamba hawezi kuoa kwa sababu zozote ambazo kwamba zinamzuia, ima hana kipato, ima hajapata ule wakati wa kuoa kwa kuwa kwamba yule anayemtaka bado Mwenyezi Mungu hajamwafikisha naye, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza, anasema juu yake mtu huyo kufunga, fa alayhi bisawm fa inna lahu wija, somu hiyo kwake yeye ni kinga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo ndivyo alivyoilea jamii yake, akatuzalishia masahaba, akatuletea masahaba kiramun, watukufu ambao wameufikisha Uislamu hapa ambapo umefika leo hii. Mimi na wewe tunaujua na tunausoma, tunaufahamu, lakini kumfanyia kazi, je, tunaufanyia kama waliofanyia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jambo jingine ambalo limezungumzwa ndani ya hotuba yetu ambalo litaifanya jamii iwe na amani na istikrar, baada ya kulea vijana wetu malezi mazuri, baada ya kuwahifadhi vijana wetu na jarima ya zina, na kuwaozesha vijana wetu na kuwahamasisha kuoa. Jambo jingine ambalo limezungumzwa ni kuwafundisha watoto wetu jambo la kuwa na kusamehe. Jambo la kusamehe likijengwa katika jamii yoyote, jamii hiyo inakuwa na istikrari, inakuwa na amani. Leo katika jamii zetu kuna watu wamekata udugu na jamaa zao wa damu kabisa, ukiachilia mbali kwamba ni Waislamu wenzao, ni damu sasa, kwa sababu ambao kwamba ni atfahul asbab, sababu za kijinga kabisa, ni mali au ni fitna ambazo kwamba za kutengenezwa. Kachukua huyu maneno kayaleta kule, huyu maneno yale hakuyachunguza akayabeba vile vile, akamjengea chuki ndugu yake Muislamu, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amekuwekea kipimo cha kuikubali habari kwenye Qur'anul Karim, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni nyie mtu fasik na habari yoyote, basi fatabayyanu, ichunguzeni. Angalieni, kila mmoja ni basir, ni mchunguzi wa nafsi yake mwenyewe, ana wangapi katika jamaa zake ambao kwamba hasemi nao. Lakini tukijenga katika jamii yetu jambo la kusameheana, jamii itakuwa na istikrar. Katika kisa ambacho kwamba ni maarufa, watu wengi wanakifahamu, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilitokea tukio kubwa sana. Tukio hilo ni la kusingiziwa mke wake Ummul Muminina Aisha radhiyallahu anha, kusingiziwa kwamba yeye amefanya machafu, na yale maneno yakaenea katika Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi kweli kuna mtu aliwahi kupata tuhuma kama hiyo katika maisha yake, akaenda kama ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakufanya pupa, hakumwacha mkewe, wala hakufanya chochote, bali aliliendea jambo vile Mwenyezi Mungu anapolitaka liendewe. Akawashauri watu. Lakini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ni binadamu, wako wengine wakateleza nao wakamzungumza mke wa Mtume mazungumzo sio mazuri, akiwemo sahaba anaitwa Mistah bin Uthatha ambaye alikuwa na ukaribu na ujamaa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ni ndugu yake hasa, jamaa yake hasa. Na ilikuwa sio hivyo tu ujamaa, ilikuwa akimsarifishia, akimpa kila mwisho, kila muda anampa matumizi huyu bwana. Wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo huyu ambaye anamsaidia anakwenda kumsemea mtoto wake mazungumzo sio mazuri, na sio mtoto wake tu, ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kwa kuwa ni binadamu na yeye akasema kwa alichokifanya Mistah, mimi sitomsaidia tena, na ujamaa na jambo la kumsaidia mimi na yeye limekwisha. Akavunja kumsaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya ambayo kwamba inatufundisha sisi ndani ya jamii yetu kujenga hilo jambo la kusameheana, kwa sababu linaleta istikrar, linaleta utulivu ndani ya jamii. Mwenyezi Mungu anasema wala ya'tali ulul fadli minkum, wala wasiape wale ambao kwamba wamepewa nafasi miongoni mwenu, wamepewa uwezo miongoni mwenu, ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wasiape wakasema kwamba sisi kwa kuwa tumetendewa mabaya hatutendi tena mazuri kwa wale waliotutendea. Mwenyezi Mungu anasema waliyafu, wasamehe, waliyasfahu. Kwa sababu gani? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, nani ambaye kwamba hataki kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anasema katika sura nyingine, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote ambaye kwamba atatendewa ubaya akasamehe ule ubaya aliotendewa na akatenda mazuri, fa ajruhu ala Allah, ujira wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu akutaja ule ujira ni wa aina gani, kasema tu fa ajruhu ala Allah, ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali imekuja katika aya kwenye Qur'anul Karim, imekuja ikabainisha wale ambao kwamba hawajivishi hii sifa ya kusamehe kwenye Qur'ani wanafahamika kwa mustalaha gani, kwa jina gani wanaitwa kwenye Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu anasema khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Mtu ambaye kwamba hajivishi na sifa ya kusamehe akaona kwamba yeye kutendewa ubaya ni kuendeleza ubaya, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo kwenye Qur'ani amemsifu na sifa ya jahili, ni mtu ambaye kwamba hajitambui. Hawa ambao kwamba wanapita ni tuyurul janna, vijana wetu. Tumetangaza katika wiki iliyopita, juma lililopita, hii michango inayochangwa ni kwa ajili ya wagonjwa ambao kwamba wako Bombo. Mimi na wewe leo tuko wazima, hatufahamu hii kima wengi wetu ya hii afya tuliyokuwa nayo, lakini leo ukipelekwa hospitali pale ukachukuliwa, ndio utajua huu umuhimu wa hii afya na hii ambayo kwamba yatolewa inakuja kukusaidia wewe.
Lakini vile vile ni kwa ajili ya kituo ambacho kwamba kinafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Idhaatun Nur, Radio Nuru, ambayo inafikisha ujumbe sehemu mbalimbali. Kwa unapochangia jambo hili unachangia jambo la dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ambalo kwamba limezungumzwa ndani ya khutba yetu ya leo, la kwanza tumesema ni kuwalea vijana malezi yaliyokuwa mazuri, vijana kuangalia malezi mazuri. La pili ni kuhakikisha tunazuia mambo ya uzinifu kwa kuwafundisha watoto wetu kwamba zina inakuwa na hivi na ina athari hizi na inapelekea hivi na inapelekea hivi. La tatu ni kuweka sifa ya kusamehe baina yetu katika jamii, kwamba wewe umefanyiwa ubaya, basi samehe lile ambalo kwamba umefanyiwa na mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, kutokufuata khutuwati shaitani. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an Al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, msizifuate njia ambazo kwamba shaitani anawaekeeni, ile misingi ambayo shaitani ameiweka kwamba nyie hii unataka uende huku, anakuwekea njia hii ya kwenda kwenye maasi, ndio njia hii hapa. Mwenyezi Mungu anakukataza usije ukaifuata njia ya shaitani. Kwa nini? Waman yattabi khutuwati shaitan, yoyote ambaye kwamba anaifuata njia ya shaitani atambue haya yafuatayo, fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, shaitani anaamrisha mambo machafu na mambo ambayo kwamba ni mabaya. Kwa hiyo wakati unafuata njia za shaitani, habailu shaitani, kamba ambazo shaitani amezitandaza, ujue kwamba njia yako unaifuata hiyo itakufikisha katika mabaya. Na shaitani anapokuja kwako wewe, haji moja kwa moja kukukataza, kukuamrisha uache kuswali moja kwa moja. Haji akakwambia usiache uache kuswali, haji na wewe huku moja kwa moja. Anaanza na wewe taratibu taratibu. Kwanza anakwambia acha kuswali sunna, unaacha kuswali sunna. Anakwambia hii swala ya jamaa haina msingi wowote, hata ukiswali nyumbani ndio vile vile tu malipo yake. Anakuchukua kwenye kuswali jamaa, kisha anakupeleka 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 mpaka anahakikisha kwamba unaacha jambo la faridha. Hakuchukui moja kwa moja kwenye kuacha faridha hata siku moja. Ndio maana watu wa ilmu za falsafa ambao wanadili na akili za binadamu wanasema hakuna mabadiliko ambayo kwamba ni mabadiliko ya ghafla, yaani kwamba mtu twamuona anakuja msikitini leo na jana na juzi ni mtu ambaye anahudhuria misikitini, durusi hazimpiti za ilmu, lakini ghafla ukamwona yule mtu kaacha kuja msikitini, ahudhurii tena durusi, ukadhania yale mabadiliko ya ghafla. Hapana, mabadiliko yoyote ni athari ya mabadiliko madogo madogo chini chini ambayo kwamba yako chini, wewe huyaoni. Kama vile moto hauwezi ukakuwa moja kwa moja ukawa ni moto mkubwa, unaanza kwanza unakuwa cheche cheche, kisha unakuwa moto. Na hivyo hivyo unapozipata njia za shetani, anakupeleka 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 mpaka anakuingiza katika madhambi makubwa, waliyadhu billah. Jambo jingine ambalo kwamba katika jamii liwepo ili jamii yetu iwe na amani ni kuwafundisha vijana kuzipenda nafsi zao na kuwafundisha vijana kuzilinda nafsi za wenzi wao, wao wenyewe wasizidhuru nafsi zao. Wala tulqu biaidikum ila tahluka wala taktulu anfusakum, msiziharibu nafsi zenu mkazifanyia mabaya, na vile vile kuwadhuru wengine. Kwenye Qur'ani Al-Karim kuna aya nzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha mtu ambaye kwamba atamfanyia mwenziwe uadui na yeye ni kufanyiwa uadui kama ule. Wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum, mkifanyiwa ubaya na nyie lipizeni ubaya kama ule mliofanyiwa. Bali ikaja aya walakum fil qisasi hayatun, katika visasi kuna kuhifadhi maisha ya watu wengine. Hii yote nini? Kuja kulinda nafsi za binadamu, kukulinda wewe mwenyewe na kumlinda binadamu mwingine. Bali imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio tu kumkataza mtu asimuue mwenziwe au asimfanyie uadui mwenzie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hata kumtisha Muislamu mwenzio. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man rawaa musliman, yoyote ambaye kwamba atamtisha Muislamu mwenziwe, Rawaahu Allahu yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu naye atamtisha yeye siku ya Kiyama. Waman afsha sirra akhihi, na yoyote ambaye kwamba ataieleza siri ya mdogo wake, ala ruusi lkhalaiq, Mwenyezi Mungu naye atafichua siri zake siku ya Kiyama juu ya walimwengu wote wazijue. Hayo ndiyo mambo ambayo kwamba yatakiwa yawepo katika jamii, kuwalea vijana malezi mazuri, kuwafundisha vijana kwamba ukifanya hivi sheria inakuamrishiwa na wewe ufanyiwe hivi, sheria inakuamrisha kwamba usifanye hivi. Vijana wakiyafahamu hayo, jamii ikaifahamu hiyo, basi tunapata jamii ambayo kwamba ni jamii nzuri, jamii yenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe jamii ambayo kwamba ni jamii nzuri, jamii yenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.